Baada ya taarifa zinazosambaa huko mtandaoni, mitandao ya kijamii, mchezaji wa Yanga kuhusishwa na kujiunga klabu ya Kaizer Chief inayokipiga katika nchi ya South Africa katika ligi ya South Africa, kwa jina lingine wanafahamu kwamba Afrika Kusini. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Yanga na pia ni mshambuliaji wa klabu hiyo. Tetesi zinazosemekana kwamba Kaizer Chief wanahitaji kumsajili mchezaji wa Yanga kwa hali na mali, kwa hali yoyote ile, Fiston Mayele kama mbadala wa mshambuliaji wao Serbia Samir Nurkovic ambaye huenda akaondoka mwishoni mwa msimu huu. Mayele amekuwa na kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Yanga ambapo mpaka sasa amefunga jumla ya mabao 10 tangu ligi ilipokuwa imeanza. Uongozi wa Yanga mpaka hii leo taarifa yoyote bado hawajaitoa kwamba Fiston Kalala Mayele wanaweza kweli kumwachia mshambuliaji huyo wa klabu ya Yanga kuelekea katika klabu ya Kaizer Chief inayokipiga katika ligi ya South Africa. Uongozi wa Kaizer Chief wao wamesema kwamba kiasi chochote kile kinachotakiwa na klabu ya Yanga, wao uongozi wa Kaizer Chief wapo radhi kabisa kutoa kiwango chote cha fedha ili kuweza kumpata mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele. Uongozi wa klabu ya Yanga mpaka hivi sasa bado hawajatoa kauli inayosemekana kwamba kumruhusu mchezaji huyo kuondoka katika klabu ya Yanga au kuendelea kusajili, kuendelea kuwepo katika klabu hiyo ya Yanga. Tulipata bahati ya kuzungumza na afisa habari wa mawasiliano klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kuelezea jinsi taarifa hizi zinavyosemekana kwamba uongozi wa Yanga na uongozi wa Kaizer Chief wanahitaji kumchukua mshambuliaji wao Fiston Mayele. Lakini kauli ya Hassan Bumbuli amesema baada ya kuweza kupata mawasiliano kwamba Fiston Mayele haendi kokote na mpaka hivi sasa hakuna ofa yoyote iliyotoka South Africa katika klabu ya Kaizer Chief. Hassan Bumbuli amemaliza pa kusema kwamba Fiston Mayele ataendelea kuwa mchezaji wetu mpaka msimu utakapomalizika, na ukumbuke ya kwamba mkataba wake bado wa muda mrefu na bado ataendelea kusalia katika klabu ya Yanga na hawezi kuondoka klabu ya Yanga na wala kuelekea Kaizer Chief. Na hizo habari zinazotambaa huko mtandaoni kwamba Fiston Kalala Mayele anaweza kuondoka katika klabu ya Yanga na kuelekea katika klabu ya Kaizer Chief, hizo habari si za kweli. Haya ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli baada ya kusema kwamba Fiston Mayele hawezi kuondoka katika klabu ya Kaizer Chief nchini South Africa. Uongozi wa Yanga bado pia umeendelea kusisitiza baada ya kusambaa hizi taarifa zinazosemekana kwamba Fiston Kalala Mayele kuelekea katika klabu ya Kaizer Chief. Uongozi wa South Africa, uongozi wa Kaizer Chief na wao pia wakiendelea kushikilia hapa ambapo walipoweza kushika na kwamba kuhitaji saini ya mshambuliaji Mkongo ambaye mwenye staili yake ambayo imependwa Tanzania kote na pembezoni mwa nchi ya Tanzania. Staili ya Fiston Mayele baada ya kupiga mkono wake na vilevile kutetema mwili wake na vilevile kuweza kushambulia kwa aina ya kichwa kama vile anapiga mpira kupitia kichwa. Hii staili imeweza kumpa maarufu. Baadhi ya raia wote wanaosemekana kwamba Fiston Kalala Mayele staili yake ya ushangiliaji imeweza kuigwa na mshambuliaji wa klabu ya Simba MK14 Kagere. Staili hiyo kumbuke ya kwamba alishawahi kuifanya Kagere. Hii ilikuwa ni Sports Update na hii ni Ink Media. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TV. Usisahau kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali. Hii ni Sports Update na hii ya Ink Media, mimi mpekuzi.com.